Mtajua hamjui.
Ni mama, nimeshtuka sana.
Huyu mtu nimemnyorosha.
Mambo bado.
Tunakuonea 18 wewe mzee, wewe. Tunakuonea 18. Tafadhali, please. Enda tafuta wenye walikuwa wanakuunga mkono.
Mambo bado. Mambo bado.
Tuliambiwa serikali ni ya mama mboga.
Wacheni upuzi.
Swali ni mama mboga ndio huyo amenyang'anywa Linda Mama.
Bado kiambĩrĩria ngwacĩ nyingi.
Saa hizi kama mama ukienda kwa supermarket ni 1000, ole wako utarudi ukimwaga machozi.
Ai! Ai!
Watoto ndio wamejaa vijijini.
Ile ya zamani mlisema ati Moi hakushinda, Moi akakuwa rais.
Sema NASA hawa. NASA hawa.
Mkasema Kibaki hakushinda, Kibaki akakuwa rais. Mkasema Uhuru hakushinda, Uhuru akakuwa rais.
Unafikiri hii Kenya ni ya Ruto?
Wachane na mimi hii watu.
Hii Kenya ni takataka inaitwa Gachagua.
Ni mtu iko na madharau na kiburi.
Sasa MTAWEZANA na hii ya hustler kweli?
Ati mahasla. Hustler ya nini?
The life of living.
Pardon?
The life of living.
What are you saying, bwana?
The life of living has become so expensive in a way that we are not even able to provide a daily bread for our kids.
Mkikaakaa vile mnakaa tena,
Toka nje!
shauri yenu, mambo itaharibika tena huko mbele.
That is a very bad culture.
Hii ndio serikali tuliambiwa kweli inasaidia wananchi wa kawaida.
Si hata mubadilishe tactic kidogo. Sasa ile ya zamani mnaendelea tu naye.
Na school fees ndio hiyo. Kama mimi mzazi, mtoto wangu haendi shule, maana nilikuwa nimeambiwa,
Wewe huwezi kuona unadanganywa.
Nimedanganywa na wale watu
Allah. Allah.
kuwa watoto watasoma. Serikali ya Jubilee ilitusaidia tukapata Linda Mama.
Hii ni watu wanapanga tu mambo ya nusu mkate, sijui wanatafuta handshake. Mimi nataka niwaambie mapema mchana, my friends, sahau mambo ya handshake.
Tendawili.
Hawa watu ya kitendawili wametuletea hasara mingi sana, lakini sawa tu. Ati oh, Tibim, oh, Tialala, NASA huyu. Hapana.
Sisi tulishinda na kura zaidi ya asilimia 56.
Enda tafuta wenye walikuwa wanakuunga mkono. Wachana na huyu rais wetu.
Raila won the elections with 8,170,000.
There is no nusu mkate business.
Sasa wa mama wanakufa hospitalini wakilala kila siku chini, hawana mtu wa kuwahudumia.
Baba, mimi sina makosa. Maneno tu ndio vile imeenda hivyo hivyo.
We must move out of that.
Nataka kuambia hii serikali wakati ni sasa hivi. Mjiondoe mapema.
Kichwa yako inafanya kazi in reverse.
Muache serikali ile iliyochaguliwa na wananchi wa Kenya ifanye kazi.
Ala, kwani mnafikiri iko mchezo hapa?
Sisi tunaandamana hapa kwa moja kwa moja mpaka tusaidie baba.
Ajiunge hapo.
Ati vile tulienda hapa Nyanza juzi, ati unafikiria tunaweza kuita wewe? Wewe hapana uzia huyu rais wetu woga.
Sasa mambo imekwisha.
Hatuogopi mtu yeyote.
Kwa hivyo tutashirikiana, tutafanya kazi pamoja.
Excellency, tuko pamoja na wewe na tutaungana pamoja kwa upande ya maendeleo.
Na ukiwa utajiunga hapo, nchi itaendelea vizuri na tutaendelea vizuri zote.
Nataka nikuhakikishia Bwana Rais.
Wakenya msilale.
We want to proclaim our victory. We are not going to remain silent again.
Yote anaitwa hustler afungwe jela miaka 5.
Enough is enough. You cannot even afford water, normal water ile tulikuwa tunanunua sasa imeongezewa bei.
Each and every one of us, once we agree on a tax regime, each and every one of us must pay their part of taxes.
Jamani, tunaelekea wapi? Hii ni kweli serikali ya mama mboga ama tulikuwa tunadanganywa?
Si tumesema kazi ni kazi? Kila mtu ajipange.
God have mercy upon us.
Sasa ni wakati wa kuchukua ushindi wetu, na ushindi wetu na njia moja tu.
Hiyo mchezo mnaendelea, sisi tunataka muanze kupanga mambo ya wananchi.
Sio kupanga mambo yenu ya vyeo sijui na shame on you.
Tutaandamana kabisa na tutashikilia baba na SG wetu mpaka mwisho.
Mimi ni mtu ya game.
Until we get back our victory.
Sasa mnataka kutuletea kisirani. Sasa kisirani ya nini, my friend? Kudanganya wananchi ya kwamba kutakuwa na uchaguzi mwingine sijui next week ama sijui next Hiyo ni uongo ya mchana, bwana.
Out.